Naam, karibu kwenye taarifa zetu za siku ya leo. Idara ya polisi imeanzisha operesheni kuwasaka na kuwakamata wakurugenzi wa kampuni ya vileo Africa Spirits jijini Thika. Hii ni baada ya majasusi kupata mihuri ya shirika la ukusanyaji ushuru KRA kwenye kampuni hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chris Sambu, operesheni hiyo iliwasukuma maafisa wa usalama kufunga kampuni hiyo.
Operesheni ya pamoja iliyowahusisha maafisa wa upelelezi na wale wa kutoka kwenye halmashauri ya kukusanya ushuru nchini iliwaelekeza maafisa hao kwenye kampuni ya vileo ya Africa Spirits mjini Thika. Kampuni hiyo ikidaiwa kuepuka kulipa ushuru kwa kumiliki mihuri bandia ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA. Kadhalika, majasusi waliweza kubaini kuwa kampuni hiyo ilikuwa inaagiza virutubishi bandia vya kutengenezea vileo kutoka Tanzania.
Control all the manufacturing from their own, but to put a mechanism which they cannot break.
Tarehe 31 mwezi Januari, makachero waliovamia kampuni hiyo walipata lita 300,000 za viowevu bandia ambavyo vilikuwa taslimu shilingi bilioni 1.2, huku wakifanikiwa kunasa mihuri milioni 21 za kuepuka ulipaji ushuru.
Those 21 million counterfeit stamps mean that KRA would have lost 1.2 billion Kenya shillings. When those stamps are affixed on products and those products get into the market, it means that no taxes are paid. And in one shift only, the production was, the amount of tax we would have lost was about 93 million Kenya shillings. So we are suspecting that in 1 month, we could be losing about Kenya shillings 3 billion.
Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na mkuu wa kitengo cha ujasusi George Kinoti walizuru kampuni hiyo kwa pamoja na kuthibitisha kuwa serikali tayari imefunga kampuni hiyo huku uchunguzi ukiendelea. Boinnet amesema kuwa wamiliki wa kampuni hiyo ni majangili waliohatarisha maisha ya Wakenya kwa kutengeneza vileo bandia.
We want to take a thorough look at the entire value chain, right from the beginning at the border up to these premises, so that if anybody is involved in any way, in one way or another, or in any way for that matter, they will be held to account. Number two, about the owners of these premises. Unfortunately, for reasons that we do not know, we think they know themselves, they went into hiding.
Katika operesheni ya hapo awali tarehe 31 Januari, wafanyikazi watatu katika kampuni hiyo walikamatwa na kufikishwa mahakamani tarehe 1 Februari huku uchunguzi ukiendelea. Chris Sambu, KUTV.